صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tena uhai na uzima, kukutana tena hapa msikitini kuendesha darasa iliyokuwa ikiendeshwa na Sayyid Bahsan. Inshallah Mwenyezi Mungu ampambe kwa afya. Na tuko kwenye Suratu Nisaa ya 26 tumefika. Inshallah tutaenda tutakavyokuwafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuridu Allahu liyubayyina lakum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataka awabainishie. Manake aya zilizotangulia Allah subhanahu wa ta'ala amesema wake ambao tumeharamishiwa kuoa takriban grupu 14 kwamba hawa ni haramu kuwaoa, na baada ya hapo wengine kwamba mumekubaliwa. Ameeleza hizi ahkamu Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa anasema moja kwenye malengo ni kuwabainishia, kuwafanyia wazi kabisa, na hii ni neema kubwa sana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha tu hivi hivi, amemchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa amemfundisha mwenyewe Mola Jalla Jalaluhu kupitia kwa Sayyidina Jibril, alafu akatupa oda kutuambia haya, huyu sasa mukamfuata ndiyo mtafaulu, mukimtii huyu ndiyo mmemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yutii rasula faqad ataa Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni mfano mema wa kuigwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hasa yuridu Allahu liyubayyina lakum, hizo aya zilizotangulia na mengi kwenye Qur'ani tulioambiwa haya ni halali, haya ni haramu, riba, zina, urongo na mengine yote, ataka mwenyewe Jalla Jalalu kutubainishia. Alotuumba ni yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akiharimisha jambo ni maslaha makubwa kwa wewe, kwa huyo mwanadamu ni maslaha makubwa sana. Mfano mwenye kutengeza gari awe amekuambia hii ni gari bwana, ikitaka iende vizuri tia petroli. Ukiona diesel ndio iko chini bei, ukitia diesel gari inalala. Ukaona wewe ni hodari zaidi, ukatia maji inakwenda, ina mix na engine, ndio inakuwa inaharibika. Asafuata tunavyokuambia, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea kabisa, hatoangamia. Lakini akasema Mola Jalla Jalaluhu, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na mwenye kuwa kukataa kufuata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, Na maamrisho ya Allah na makatazo na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepromisiwa hapa hapa duniani kwamba utapata maisha ya tabu na dhiki, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma. Hasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema yuridu Allahu liyubayyina lakum, ataka kuwabainishia sharia zake, kuwafanyia wazi kabisa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akasema wayahdiyakum sunana alladhina min qablikum, na kuwaonyesha, wayahdiyakum, kuwaonyesha sunana alladhina min qablikum, njia za mitumi waliotangulia, umma wa mbele na watu wema, halali haramu, na nyakati mbalimbali, umma mbalimbali, mambo hubadilika. Zamani walipokuwa wakitubia, si tunavyokuwa tukitubia sisi, ni completely iko different. Sasa na hidaya hapa ni moja kwenye neema kubwa sana za Allah subhanahu wa ta'ala. Hidaya tunaambiwa kuna sampuli mbili, hidayatu dilala na hidayatu tawfiq. Hidayatu dilala ni kwamba mtu kukuonyesha njia, mtu umepotea, hebu nieleze mahali fulani kwendwa vipi, ukawa umeambia pita hivi, fanya hivi, utafika mahali fulani. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuataka kuhama mji wa Makka kuja mji wa Madina, akamchukua mtu mwenye kumwonyesha njia kutoka Makka mpaka afike Madina. Sasa huyo ndio dilala, mwenye kumwonyesha njia. Lakini hidayatu tawfiq, kule kukuongoza, kuwa na hidaya, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo anaweza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala anaweza. Na hiyo hidayatu dilala, utaona kwamba hidaya hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtaja wa amma thamuda fahadainahum, si kwamba tumewaongoza, tumewapa hidaya ya taufiki, la, tumewaonyesha njia ya kufuata. Fastahabbu al'ama ala alhuda, wamefuata maovu kuliko hidaya Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ya sawa ya kufuata. Na kwenye aya nyingine utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe waongoza. Hii ni hidaya, wanazuoni nasema ni kuwaonyesha, si kwamba unapa watu hidaya ni wewe, kwa sababu kuna aya nyingine inasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta, na hapa anasema nini? Innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Hasa wanazuoni anasema hii ni hidaya. Hidaya sampuli mbili, kuna kumuonyesha mtu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yake ni kumuonyesha, kukufundisha, kukufikishia hiyo risala. Sasa hidaya inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wenye kufanya dawa yake ni kueleza, akueleze Mwenyezi Mungu anasema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala anakataza hivi, rahma zake ni hivi na kila kitu. Ndio anasema mchana mtu ukitaka kumwita mtu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu mpe dawa, mchana umpe dawa, maneno mazuri, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Ukifika usiku muombee Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenye kutoa sasa hidaya na kumuongoza mtu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwenye kutoa hidaya ukawa umepata taufiki ya kufanya mazuri, ndio umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, unapofanya mazuri ukajiona unasali, unafunga, unasoma Qur'ani, unafanya ulioamrishwa, uliokatazwa unakaa mbali nayo, wewe mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa ile hidayatu tawfiq, amekuwafikia hayo mazuri yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usione ukamwangalia mwenzako kwa ainul ihtiqar, jicho la kumdharau, angalia huyu bwana anakofanya bwana wewe Mwenyezi Mungu amekupa ile taufiki ukaweza kufanya, huyo mwenzako Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa. Usijione ujbu, mashaallah, mimi nafanya hivi, mimi naswali, mimi nafanya, mimi nafanya yote hayo.
Ni kule tu Mwenyezi Mungu amekupa taufiki, na muombee na mwenzako apate taufiki. Hasa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ni anasema wayahdiyakum, awaonyeshe sunana alladhina min qablikum, njia za wale waliotangulia mbele yenu. Sunan ni jam'i ya sunna, ama nayo na hiya at-tariqatu ni njia, kuwaonyesha njia waliotangulia mbele yenu. Hata utaona kuna mingi Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuhusu Firauni, kuhusu wengine waliofanya, wote tunaambiwa haya, tukishawaambia mabaya mutahadhari. Hawa wamefanya wakafanya, tukawaangamiza. Na nyinyi wakafiri wa Makka na watakaokuwa baada yao, mkifuata njia hizi tutawaangamiza. Mola mara nyingi anatueleza ni muhimu kujua tarehe kwamba kulikuwa na watu kama tulipoamrishwa saumu. Mola Subhanahu wa Ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa saumu kama vile ilivyofaradhishwa umma waliopita mbele yenu wakifunga. Hasa mwanadamu akijua kwamba jambo kuna mwenzake amemtangulia, linakuwa kidogo ni sahali. Wewe mfano imetengenezwa ndege, hata siku moja haikusafiri, ambiwa haya twendeni tujaribu hii kusafiri, hutokubali. Lakini ukaambiwa hii ya panda ikishuka, panda ikishuka, kuna watu mbele yako wajua kwamba amesafiri, amefika salama, utaingia utalala, manake hakuna matatizo. Lakini ukaambiwa haya, kuna sindano hii ya maradhi fulani, ya kansa, ya diabetes, ya pressure, haijatestiwa kwa mtu yoyote, tukujaribu wewe tuone, utaogopa. Lakini ukiambiwa alhamdulillah, hii ni tembe ya sukari, watu kila siku huna, na wewe utaitumia hata bila kujali, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aniongeze dawa. Hasa Mola Subhanahu wa Ta'ala akitueleza habari za walotangulia ni kwa ibra, tuchukue ibra na mazingatio, tusije nasi tukaanguka kwenye shimo kama hilo, ama ikiwa tuelezwa mazuri nasi tufanye mazuri kama hayo. Akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala kipande cha aya, kipande cha tatu, wayatuba alaikum yuridu Allahu liyubayyina lakum. Kipande cha kwanza kuwabainishia sharia zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni lipi halali, ni yapi haramu, wapi mnakubaliwa kuoa, wapi hamkubaliwi kuoa. Liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum. Kipande cha tatu cha aya anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wayatuba alaikum, Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwatakabal toba zenu. Sasa wanazuoni anasema ile tauba yenyewe kuna sampuli mbili. Wanasema taubatu tawfiqin, ni Mwenyezi Mungu kukupa taufiki ya kumuomba tauba. Ile pia ni neema. Usimwone mtu tu leo ameamua, mimi machafu haya, zinaa nini, niwachilie mbali na kila kitu, wacha nitubie. Si yeye tu, kule kupata taufiki imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa taubatu taufiki ndio mwanzo kabisa upate ile taufiki ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaona kathirun minan nas, wengi leo utaona wako kwenye machafu na mabaya, hawakupata taubatu taufiqin, hawakuwafikiwa kuleta tauba. Ndio utaona mtu anaendelea akiendelea mpaka anakufa kwenye njia hiyo mbaya, waliyadhu billah. Ndio watu wakifa kwenye safari ya kuondoka duniani, kuna wanaopata husnul khatima, mwisho mema, na suul khatima, na mwisho mwovu, waliyadhu billah. Sasa lakini anaopata mwisho mema, alhamdulillah. Mtume wa sallam anasema Mwenyezi Mungu humwafikia jambo la khairi mwisho wa umri wake, akamchukua roho yake kwenye hali hilo. Sasa hata hii ni tauba yenyewe. Utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosamehewa madhambi yake yaliyopita na yatakayokuja, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mimi naomba istighfari kwa Mola wangu Kila siku kwenye riwaya mara 70, kuna nyingine mara 100. Sasa ni muhimu kwamba mara kwa mara turegee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ya pili ni taubatul qabul, baada kwamba umetubia, hasa mwenyewe awe ameitakabali ile toba yako. Wewe umeregea uka apologize, ni kama kwa mtu umekwenda ukalia, bwana nisamehe bwana. Sasa ana option kukusamehe na kutokusamehe, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana sana kusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu at-tawwabin, anawapenda wenye kuregea mara kwa mara. Umekosea, kimbia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekosea, kimbia. Aliyokuumba ni yeye, anajua kwamba wakosea mchana na usiku, na amekualika uregee kwangu ikiwa umekosea. Mola yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu anasema, ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu, aliyotuumba ni yeye, anajua udhaifu wetu, shetani, dunia, hawa, shahwa za nafsi zote anajua. Ukiteleza sasa, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwambia wewe sahali, tukhtiuna bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jamia, nayo samehe madhambi yote, sampuli zote, mpaka ukamshirikisha Mola Jalla Jalaluhu na ukawahi ukaleta tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Mpaka ukawa mushriki wewe, hukufa hivyo hivyo, ukapata kuleta tauba. Kina Saidina Umar, ukiangalia dini yetu, Saidina Umar kusilimu kwake, moja kwenye sababu ya kusilimu kwake ni amebeba upanga kumkata Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa. Ameamua kwamba yeye ndiye strong simba kila kitu. Wamempanga Makureshi, nenda kammalize. Akabeba upanga, na yeye alikuwa ni mushrik, kiabudu masanamu. Amekuja na upanga kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa hidaya, akamuongoza. Alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya masiku, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaombea dua Umari wawili, akasema: ewe Mola, hawa Umari wawili, Umar ibn Khattab ama Amr ibn Hisham, huyu Abu Jahl kwa jina lingine, hawa moja wao niungie Uislamu upe nguvu kupitia moja kwenye hawa. Saidina Umar alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamshika manzo masahaba kwenye Darul Arqam, nyumba iliyokuwa ni karibu na Al-Kaaba, wakijificha pale, ibada akifanya kisirisiri na kufundishwa Uislamu kisirisiri. Saidina Hamza amesilimu kabla masiku kidogo, kwa sababu ya Abu Jahl alivyomtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamza ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata habari kwamba kijana wa ndugu yako leo ungeona maajabu alivyotusiwa na Abu Jahl. Akaenda akapigana na yeye na akamwambia, mimi nimesilimu. Kwa protest, kwa kukasirika, ndio ameingia kwenye Uislamu Saidina Hamza radhiyallahu anhu ardah. Saidina Umar alipokwenda kwenye kubisha mlango pale, masahaba wanamjua, wakasema innahu Umar, tungilia hivi ni Umar, huyu ni Umar, uogopa na nini? Saidina Hamza naye alikuwa ni simba, akamwambia mwacheni aingie, in khairan fa khairan, ikiwa amekuja kwa kheri tutamkaribisha, na akiwa amekuja kwa shari tutamaliza na upanga wake, mwacheni aingie. Kumbe naye Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari amejua kwamba huyu moyo wake ushaburudika kabisa, uko tayari. Akiingia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika, ewe Umar, haijafika nawe wakati ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaingia kwenye dini ya haki. Ndio akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akawa amesilimu Saidina Umar. Lakini unaona dini ya Kiislamu, alhamdulillah, Mola subhanahu wa ta'ala kusamehe. Ndiyo mtu akisilimu au umefanya madhambi ya miaka 60, 70, 80, ukapata mpaka last minute, yanaporomeshelewa mbali yale madhambi. Ukishaingia kwenye Uislamu, yale yalotangulia maovu yote huenda. Mola subhanahu wa ta'ala hukusamehe. Tulivyosema Kwenye darasa iliyotangulia wiki ya jana ni kwamba sisi tuko completely opposite na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu, wewe mwanadamu, awe ni mke wako, awe ni rafiki yako, awe ni jirani yako, wewe umtendee mema miaka mingi sana, siku moja ukose ulifanye jambo limemudhi, atakuwa hataki tena kusikia jina lako, hataki kukuona, hataki mpaka asinizike huyu, asinizike huyu mpaka Jibrili akishuka sitomsamehe, tulivyosema wiki iliyotangulia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwenye majina yake ni Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wadud, Al-Latif, majina yake Jalla Jalaluhu. Hasa Mola subhanahu wa ta'ala, wewe ukafanya maovu miaka yote hayo, akakupa taufiki ya kusilimu na kurudi kwake kutubia, Mola subhanahu wa ta'ala hukusamehe, na mara nyingine huchukua yale maovu yote, ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, akachukua yale maovu yote akubadilishie yawe ni mema. Hasa Mola subhanahu wa ta'ala akikupa taufiki ya tauba anapenda, wayatuba alaikum, Mola subhanahu wa ta'ala atakakuwabarishia, atakakuwaongoza, kuwaonyesha, na ataka kuwatakabal toba zenu, kutubia mkirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola subhanahu wa ta'ala. Wayatuba alaikum birrujui bikum ila ta'at, kuwaregesha, kuwaonyesha njia ya taa, wape taufiki. Ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hukuwafikia Mola subhanahu wa ta'ala, ukafanya mema mengine na mazuri, ikiwa nia yako ni mzuri. Lakini tauba yenyewe anatueleza Mola Jalla Jalalu hapa, anasema wayatuba alaikum, lakini tauba yenyewe ni moja kwenye rehma kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu. Manake madhambi ni sababu ya kuharibiwa dunia, madhambi ni sababu ya kupelekwa motoni, madhambi ni sababu ya kutotakabaliwa dua zako, madhambi ni sababu ya kuangamizwa watu. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake akatuwekea tauba kwamba wewe ukirejea kwangu mimi sitochoka kukupokea, ukija watembea kwangu mimi nitakuja nakimbia kukupokea. Sasa hizo tauba anasema Mola, innama taubatu, ni nani atakayekupata hiyo tauba? Ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin, ni kwa wale watakao kufanya maovu kutojua, umefanya hujui nini, sasa umeregea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yatubuna min qaribin, alafu wanatubia wanaregea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haraka haraka. Si wengine kabla ya kufanya dhambi, wacha hili mimi nitalifanya bwana, si Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahimu, Mungu atanisamehe madhambi. Waambiwa kule kutanguliza tauba kabla ya madhambi ni dhambi. Twende bana, tutastarehe, tutatubia, tufanye, Mungu ni Ghafuru Rahimu. Lakini unasahau kipande cha pili, na ni shadidul iqab, ni mkali wa kupanish Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hasa tauba anasema thumma yatubuna min qaribin, mtu ukajua nimeteleza, uregee haraka haraka, ndio anapenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba awacha kama ni riba mimi nitakula, nitafanya biashara zangu, nitafanya mambo yangu, nijijenge, nifanye mambo yangu kila kitu. Nikifika huko mbeleni huko, nikifika kwenye 50 60 huko, niende haji mimi nisamehewe yote, yatafutwa. Mola atayafuta yote na kila kitu. Usifanye hivyo ndugu yangu, unajipa hope ya urongo. Aliyokupa garanti wewe kwamba asubuhi utafika nani? Hiyo taswifu tauba, saufa atubu, kwamba mimi nitatubia. Kwa nini usifanye sasa? Wajua asubuhi utafika. Kuna wangapi ikifika usiku akilala hawaamki? Pengine leo ni usiku wako wa mwisho. Ya nini? Asa Mola Subhanahu wa Ta'ala, faulaika yatubu Allahu alayhim, wale ambao wamefanya makosa kwa kutojua, wakaenda wakateleza, wakufanya kusudi, Na wakatubia haraka haraka, hao ndio anawapenda kuwasamehe, anawasamehe haraka haraka. Wa kana Allahu aliman hakima. Na aya nyingine akasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, wala hawapati hawa tauba wale wenye kufanya maovu, hatta idha hadara ahadahumul maut, akangojea mpaka mauti umemshukia, umejiwa na mauti, qala inni tubtu alana, mimi nimetubia sasa, nimetubia, nimerudi. Umeona mauti sasa, nimerudi. Ni kama Firauni alivyofanya. Firauni amedai kwamba yeye ni Mungu, akafanya maovu yote. Alipokuwa yuangamizwa kwenye bahari, mimi basi nimetubia mimi. Niambia sasa alana, sasa ndio nataka kutubia. Na tauba ni lini haitakabaliwi? Ni milango ya tauba yakifungwa. Milango ya tauba, Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kuna wakati yatakuja kufungwa. Yakishafungwa hata ukatubia kiasi gani, na haitakabaliwi mpaka wewe roho yako imekufika hapa. Hukuwafa sasa wataka mapema. Ndio kila siku wanazuoni wanatuambia wewe asubuhi lete tauba, kifika jioni lete tauba, uliyofanya usiku usamehewe, ukiamka asubuhi yale yaliyotokea usiku uomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenyewe kwamba anatupenda, ametuwekea mbinu, njia mbalimbali ya kutusamehe madhambi bila wewe hata kutubia, ametuwekea njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuwa anatawadhi, unapotawadhi ukishaosha uso wako, zile dhambi ndogo ndogo zilizofanywa na uso zile huwa umeshaziosha. Umeshaosha mikono yako, yale madhambi uliyofanya kwa mikono yako yashakwenda. Kichwa chako, masikio, haya mambo madogo madogo umesikia na nini yamekwenda. Miguu hivyo hivyo. Hasa kwa rahma zake. Alafu ukasimama kuswali, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikija swala nyingine, umeswali alfajiri ukawa umefanya fanya madhambi hapa mpaka kufika dhuhuri, kuna madhambi madogo madogo umefanya, ndio adhuhuri ikija inafutilia mbali yale madhambi. Ukiswali alasiri inakuja kufuta uliyofanya baina dhuhuri wal asr, maghribi hivyo hivyo. Ndio mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu tauba akatupigia mfano akasema, mnaonaje ikiwa mmoja wenu ako na mto ama bahari ama river mbele ya mlango wake, akawa yuaingia yua jump kuoga kwa siku mara tano. Akawauliza masahaba, je, huyu mtu atabakia na uchafu kwenye mwili wake yaoga mara tano? Masahaba akamwambia haiwezekani ya Rasulullah. Akaambia hiyo ndiyo mfano wa hizi sala tano, zinafuta madhambi. Hasa kwa rahma zake ametuletea hizi sala. Mwanzo rahma yake kubwa ni kwamba ile sala yenyewe inakukataza mabaya. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, maovu mabaya machafu inakukataza, na ikiwa umefanya basi ile sala inakuja kufutilia mbali. Hasa madhambi ni sampuli mbili, kuna madhambi madogo na makubwa. Makubwa yatakana tauba. Ukasikia mtu man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wanazuoni anakuambia ni madhambi madogo, utasamehewa. Umefunga Ramadhani wewe, madhambi madogo yaoshwa. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ukasimama hizo qiyamu leili, wanazuoni amesema ni hiyo tarawih, ama iwe umesimama ni tahajjudi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Asa madhambi unaosamehewa ni madogo. Ukaenda haji wewe, wasamehewa madhambi madogo, makubwa yamewekewa masharti na wanazuoni. Ukaambiwa lazima wewe manzo likubali lile kwamba ujute, ya Rabbi, neema zote ulionipa mimi kwenda kufanya hili jambo liovu libaya, juta, kwa nini lililopeleka mimi nikafanya hayo madhambi. Amua kwamba sitorejelea tena mimi dhambi kama hiyo.
Fanya mipango, kama ni marafiki wabaya walionipeleka wa nini, kila kitu amua al-iqla, ujivue kwenye dhambi kama hiyo, usiwe mwenye kurejelea tena. Alazmu ala alla tauda ila dhamb, kutorudia lile dhambi. Fanya nia, ukija kuteleza tena atakusamehe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa dhambi uliyoifanya ni dhulma, ukamdhulumu mwenzako, umemtukana, umempiga, umemnyang'anya, muombe msamaha ikiwezekana. Ikiwa dhambi, manake dhambi aidha ni baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama baina yako wewe na mwanadamu mwenzako, umemdhulumu, umemnyang'anya chake, mregeshee, ndio tauba yako. Sasa anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, unapo hatta idha hadara ahadahum almaut qala inni tubtu alana wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun, wala Mola Subhanahu wa Ta'ala hawasamehe watakaokufa na ilhali ni makafiri, wanamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawa nao wasameheni. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kwenye madhambi ambayo 100% hayasamehe Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mtu amekuwa kufa ni kafiri. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, yatakao kuwa madhambi yawe sampuli yoyote Mola Subhanahu wa Ta'ala husamehe, lakini dhambi ambayo Mola hasamehe ni kwamba umefanya shirki na umekufa kwenye shirki zako, Mola Subhanahu wa Ta'ala hasamehe. Hasa anasema kipande cha mwisho wa aya mwanzo, akasema mwanzo kwenye aya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wallahu yuridu Allahu liyubayyina lakum, kuwabainishia, wayahdiyakum sunana alladhina min qablikum, kuwaongoza kuwajulisha umma alotangulia, na wayatuba alaikum, Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwatakabal, kuwafikia na kuwapa taufiki ya kufanya mazuri. Wallahu alimun hakim. Kipande cha mwisho wa aya ni wallahu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimun, maanake ni dhu ilmin, mwenyewe ni mwenye elimu jalla jalaluhu, si mjinga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alimun, yuwajua ni yapi yenye maslaha kwa waja wake. Akituamrisha jambo kwamba hili ni haramu msifanye, yuwajua ni kwa maslahi yetu. Leo mtu akaambiwa wewe pombe ni haramu, ni maslahi makubwa yako. Ni wangapi? Juzi kuna moja tu hapo wameleta kwenye news, amelewa hajielewi, kuna swimming pool pale akaanguka, hakuna mtu, baada ya lisali moja mawili aonekana kule ankufa pale. Yalosababisha nini? Ni ile ile pombe. Ingekuwa ukunywa, kuna maradhi cirrhosis ama nini of liver, na liver hizi ama nini yanaleta damage ya maini, yaharibu akili. Mtu ni manager, mtu yuko yaheshimiwa na nini, umpate pale jikojolea kojolea, toka toka mimate, zungumza maneno yaeleweki. Na sasa utamheshimu vipi wewe? Utamwona yasema mambo hata akirekodiwa kesho akiamka haamini mwenyewe kwamba ni yeye hayo mambo. Hasa kwa maslahi hayo, wallahu alimun, yuwajua hili ni baya kwako, ukiliona amekukataza Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni maslahi makubwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ilmu yake anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, kuna mambo anayoyajua hatuyajui, ghaibu. Mola Subhanahu wa Ta'ala indahu ilmu saa, hichi kiyama kitasimama lini hakuna anayejua, ilmu yake anayojua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayunazzilu alghaitha, ule kuteremsha mvua hakuna wanaojua itakuja kiasi gani. Who predict? Mtu kwambia itakuja hivi, itakuja hivi mpaka Jumatatu, msiende baharini, mtakuwa hivi, zote hizi zote na nini, lakini anayoyajua kiwango kitakavyokuwa, watu watapredict, watafanya, mara upata mara wapati. Lakini wayunazzilu alghaitha ni yeye mwenyewe. Wayalamu ma fil arham, kiliyoko kwenye tumbo la mama, kwenye kizazi cha mama, Si man fil arham. Kuna wanaokuambia teknolojia zimefika leo, mtu huweza kumjua ni wa kiume ni wa kike. Si hayo. Ma fil arham, huyo aliyoko hapo riziki zake anazijua kutoka akiingia mpaka kufa. Anajua siku gani atakuja hapa duniani mpaka siku ya kuondoka. Basi hiyo skani kama ni kweli, ikiwa inakuambia tarehe ya kuzaliwa, ikwambie na ya kufa basi kama ni kweli. Manake malaika wanaandika, kuna mambo wanayoandikiwa pale anayoyajua ni Allah subhanahu wa ta'ala, ashaqiyun am sa'id. Huyu mtu atakayezaliwa huyu, malaika anakwenda pale kumwandikia huyu atakuwa ni shaqi ama ni mbaya, mkorofi ama ni mwema. Yote hayo anayojua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu kwa udhaifu wake, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wewe hata kesho hujui, utatuma, utakuweko, uko hai, utakufa wapi. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, utakufa wapi. Kuna mmoja amechukua hapa pesa akatafuta visa, lipa, fanya, akapata ya UK, akatoa matikiti yake kwenda ndege, kushuka tu pale, kuweka tu ule mguu wake, akawa amekufa hapo hapo. Sasa angejua kweli, angejitia stress hizo zote, tafuta ma documentation, nenda ma interview, nenda ufanye hiyo nini, upate ile visa, umefurahi na sasa toa pesa zako, nenda mpaka huko, na alafu ufe hapo, second day akaregeshwa na kuzikwa. Sasa wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hatujui anayojua. Sasa elimu kama hiyo ndio wallahu alimun, Mola ana ilmu. Anasema ma utitum min alilmi illa qalila. Wewe unajiona wewe mashallah pilot, unajiona mimi ndege na mateknoloji na manini yote yote. Mola anasema ma utitu min alilmi illa qalila, kidogo sana, kidogo sana. Mwanadamu ukiona umefika wewe ni kidogo sana. Wewe huyo tungu tu yule mdogo kabisa, mwangalie tu ukazingatie, ana meno, anakuuma. Wewe ni tungu yule mdogo yule, anakuuma, ana meno, ana njia, ana digest chakula, ana njia ya pumua, ana njia ya zana. Wewe hata kukishika kukiona inakuwa ni taabu. Ama kile kibakteria unachokiangalia kwenye microscope, hizi antibiotic tunazozitumia hizi ni hizo bakteria wenye kuziona uwezi, ni kwenye microscope. Hasa yote hayo yanapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakimun, Allah subhanahu wa ta'ala dhu hukmin wa hikmatin. Mola subhanahu wa ta'ala na hikma, kila jambo akiliweka, akiweka sheria fulani, hii ni halali, hii ni haramu, ajua hikma zake. Mola subhanahu wa ta'ala ametuletea kufunga, si tu kwamba tukae na njaa, yuwajua kuna hikma kubwa kule kwenye kufunga. Taqwa Allah ni kwamba moja kwenye malengo ni taqwa Allah, malengo mengine ni shetani. Mtume wa sala sema huyu shetani yuatembea kwenye hizi nini zenu, ma vessels hizi blood vessels zenu, anatembea na damu zenu shetani, mumdhiki dhiki na njaa. Ndio utaona unapofunga inakuwa sahali kufanya ibada Ramadhani. Ndio utaona barobaro alipokuwa amejaa na hamasa ya kutaka kufanya maasi, anaambia nini? Ufunge, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu albasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu ija. Utajipunguza zile nguvu, hamasa na nini, uende sasa. Mola subhanahu wa ta'ala ni hakimu na anayo ni mwenye kutoa hukumu na ana hikma. Mola subhanahu wa ta'ala hakimun fima shara'ahu lakum, kwa jambo lolote alowawekea ni hikma kubwa sana kwenu nyinyi. Hasa faida ama masomo tunayoyapata kwenye aya kama hili tulioieleza, yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum, kipengele cha pili, wayatuba alaykum, mwisho wallahu alimun hakim.
Faida ni kwamba si'atu rahmatillahi ta'ala, ni rahma za Mwenyezi Mungu zilivyokuwa ni nyingi kwa waja wake, ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala hatutuacha tu hivi na ujinga wetu, kutojua halali haramu, kutojua ni lipi kufanya litokulifanya. Ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yatuonyesha njia, kuambiwa mkimfuata huyu ndio mwenda mpaka peponi moja kwa moja. Fuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam mutakwenda peponi. Lingine mafunzo mazuri tunayopata ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu at-tawwabin, yuwapenda si at-taibin. At-taibin ni wenye kutubia, at-tawwabin ni wenye mara kwa mara wakiteleza wanakimbia kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Umeteleza, kimbia kwa Allah. Umeteleza, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola hachoki jalla jalaluhu. Usichoke kuomba maghfira. Wewe ikiwa wewe umepewa raba ya kufuta machafu yako, kitabu chako wewe waandika, ni kama mwalimu akwambia wewe waandika, ukiona umekosa futa. Wewe umeandika na pencil, ukikosa futa, usiniletee ume cancel cancel hivi na nikaona uchafu uchafu, futa ilete vizuri. Hasa ukimpelekea yule mwalimu na ina uchafu uchafu pale, ukifeli ni makosa ni wewe. Hasa nasi ikiwa sisi tumekwenda na madhambi kwenye kaburi letu, makosa ni sisi. Kuna hizi sala tano, kuna udhu, kuna Arafa tuliyosema inakuja baada ya mwezi na kidogo hivi, miaka miwili ya madhambi unasamehewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwaka uliopita na mwaka ujao, isongee tu kidogo, itakuja siku za Muharram tarehe 10 ama ni Ashura, mwaka mzima mwenye kufunga anasamehewa. Ije Ijumaa, aljumuatu ila aljumua, mwenyewe anasema Ijumaa mpaka Ijumaa inakuja kufutilia mbali ya madhambi. Ramadhani ila Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani yafutilia mbali. Once in a lifetime ni uende haji, inafutilia mbali. Hasa ikiwa sisi tumepewa njia, tumepewa raba ya kufuta wenyewe, umeleta toba, kimbia. Tumeletewa hizi sala daily ya kukufutia madhambi, tumeletea weekly, wewe umeletewa Ijumaa ikufutie madhambi, tumeletewa yali every year, kila mwaka Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema al-umratu ila al-umra, umekwenda mwaka huu umra, ukaenda baada ya miaka mitano, inafutilia mbali yale madhambi. Al-hajju al-mabrur, ukafanya haji once in your lifetime, inafutilia madhambi. Hasa ikiwa baada ya ofa hizo zote umepata na hukusamehewa, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anasema faman wajada khairan falyahmadillah, mwenye kuwa amepata khairi, amewafikiwa kukusanya mazuri na ametubia na dhambi zake kasamehewa, falyahmadillah, leo amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, ukaja ukapata machafu, mabaya, maovu. Wajua ndugu yangu, anavyotupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna special malaika amewaweka kutuombea maghfira. Watu mu'min huwaombea maghfira, ya Rabbi wasamehe, ya Rabbi watie peponi, ya Rabbi. Wewe waenda Mtume sallallahu alaihi wasallam waenda kumtembelea mgonjwa, Mola anakupa malaika 70,000 waende na wewe wakuombee maghfira. Umekuja hapa kusali, waketi hivi kusali mpaka kumaliza, mpaka uondoke, wanakuombea maghfira. Hasa haya yote ni kuonyesha kwamba atupenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, yuwataka kutusamehe. Waman wajada ghaira dhalika, akasema siku ya Kiyama ukaona maovu, madhambi yako ukuja nayo na nini kila kitu, fala yalumanna illa nafsah, usimlaumu yoyote, jilaumu mwenyewe. Mola anakwambia nimekutolea kila sababu na njia, umejua mimi ni Ghafuru Rahim, nimekwambia tu njoo nikusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa wenye kufanya makosa na madhambi, kuna the best amongst them, kuna wale wazuri. Akasema kullu ibnu adama khata, wanadamu wote. Na tena Mola akitaka anampa huyu mwanadamu protection asifanye hayo madhambi. Kuna hawa mitume walioumbwa maasumin, Hawafanyi, shetani hawezi kuharibia. Sisi we are not protected, sisi si mitume, shetani atatuingia. Ndiyo Mtume anasema kullu ibnu adama khata, lakini hawa wenye kukosa akasema wa khairul khata'ina at-tawwabuna, khairi ya wale wenye kukosa wazuri zaidi ni nani? Ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafutiwe madhambi yao. Hasa ni muhimu kwamba sisi tauba ni, angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah. Ndugu yangu, hebu sikiza haya maneno na ujue, uone vile anavyotupenda sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lallahu ashaddu farhan bitaubati abdihi, Mola subhanahu wa ta'ala yuwafurahi zaidi kwa kutubia mja wake anaporudi mja wake, hina yatubu ilayhi, anapotubia mja wake amekwenda, yuamtakia mema, yuamruzuku, yuampa kila kitu, akaenda tu akaamua akamfuata shetani, fanya mabaya machafu manini, tubia bado, tubia bado. Ukija kutubia, Mtume swalla salam anasema hufurahi sana Mola subhanahu wa ta'ala bin ahadikum, kama mfano ametoa, alikuwa mtu aliyokwenda kwenye safari yake akapakia mfano ngamia yake kila kitu, akapakia machakula, manguo, manini, kila kitu kwenye safari. Akafika safari ya mahali mbali, yuko mbali na town na mbali, in the middle of nowhere wanasema. Sasa amechoka huyo mtu. Mtume wa sala akatoa mfano, amechoka, amemfunga hapo ngamia wake, akalala kidogo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada kulala huyu kuamka hivi akamkosa yule ngamia. Maji yako hapo, nguo, vinywaji, chakula, kila kitu, na yeye yuko huko kwenye majango, in the middle of nowhere. Sema mimi hapa, mimi kule kurudi kwangu town ama nini kupati mtu nini, mimi nikufa tu, sina njia. Ameshakata tamaa kabisa huyu, ameona sina njia kabisa. Asema mara ghafla ameamka hivi akamwona yule ngamia wake yuko hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma qala min shiddati alfarahi, huyu mtu kule kuwa furaha nyingi sana kwamba alikuwa basi yeye taabani, mimi nitafanyaje, itakuwaje, mimi hapa nitakufa, maji itakuwa sina tena, mimi hali itakuwaje, mimi hivi yafikiria huzuni nini. Mara amejilalia kidogo, mara ghafla akamwona yule ngamia yuko hapo, akafurahi sana. Hasa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wa sana atakuonyesha zile furaha anazofurahi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapotubia wewe ni sawa sawa kama huyu alivyofurahi. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alivyofurahi sana kupata yule ngamia wake na mali yake, akasema kwa furaha nyingi, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Mola, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Kwa furaha nyingi mpaka yale maneno akayachanganya changanya, hajui hata ni furahi kiasi gani. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hii hadithi, lallahu ashaddu farahan bitaubati abdihi hina yatubu, Mola basi ana furaha zaidi kushinda huyo. Unapotubia, unaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametuletea mfano huyu mpaka amechanganyikiwa huyu, hajui nitafanya vipi, mpaka akasema, na yeye ni mtu sawa, maneno aliyosema ni ya kufri, lakini hachukuliwi huyu. Allahumma anta abdi, wewe hivi ukasema hivyo, wewe ushakufuru. Wewe Mola ni mja wangu, wa ana rabbuka, mimi ndiyo Mola wako. Lakini huyu kwa furaha nyingi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi hizi furaha za hawa wawili za huyu mtu ukizilinganisha na Mwenyezi Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ana furaha zaidi unapotubia wewe. Sasa turudi kwa Allah, anatupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya inayofuatia aya 27 Sura An-Nisa, wallahu yuridu an yatuba alaykum, anasema Ona, Mola Subhanahu wa Ta'ala yupenda, yuataka, ndiye yuataka kukusamehe. An yatuba alaykum, yuridu an yatuba alaykum wa yatajawaza an khatayakum. Mola Subhanahu wa Ta'ala le maovu yenu yote ataka kuyabadilisha, awasamehe, awape taufiki mufanye mazuri. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Kwenye aya nyingine nasema ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, atafaidisha nini, atakia nini kwa tupia motoni Mola Subhanahu wa Ta'ala? Hana haja ya kututupa motoni Mola wetu Jalla Jalaluhu. Ndio moja Arabi, watu wa huko wa nini mashambani huko walikuja, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sayuhasibuna ya Rasulullah, nani atakayekutuhisabu mambo yetu yote siku ya Kiyama nani? Akamwambia Allah. Alipoelezwa rahma za Allah, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kule mama mwingine amempoteza kitoto chake, tafuta huku mtafuta huku kama mwendazimu, mara ghafla akakipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akauliza masahaba, mwaonaje huyu mama alivyokuwa amtafuta mtoto wake sana hivi, amempata akamkumbatia hivi, atamweza kumtupa motoni? Sema haiwezekani ya Rasulullah. Kwa nini? Kwa ajili ya ile rahma aliyokuwa na mama kwa mtoto wake. Basi akasema Mola ni rahimu zaidi kuliko mama kwa mtoto wake. Mola anavyotupenda na rahma ambayo anaona sisi ni kushinda mama zetu. Hiyo ni neema kubwa sana. Ndio sasa yule Arabi alivyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atakayekuwa anatuhisabu sisi? Akamwambia Allah. Akasema fuzna wa rabbul Kaaba, wa rabbil Kaaba, tumefaulu, wallahi tumefaulu, walakini rahim. Ndio kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea kutupa hope, wenye kuwa na dhambi zako ndugu yangu, bado Mola wako anakupenda. Rudi before it is too late. Usikate tamaa wala usimkatishe mwenzako tamaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kusamehe. Ni sisi tu, kijana wako amekosa, usifike kwangu, mimi sikusamehe mimi, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe jalla jalalu. Tukirudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hutusamehe. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, yuwataka, yuwapenda, yuhibbu tawabina. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda wenye kurudi mara kwa mara kwa tauba. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na wale ambao kwamba wenye kufuata hawa za nafsi yao na kufuata shahawat, anasema nao hawa ni watu sampuli mbili, humul kuffar na alfasiqin. Ama alfasiqun ni makafiri, wataka nyinyi mkufuru. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kafiri huyo Yahudi na Nasara ataka nyinyi mpaka mufuate njia zao ndio ataridhika. Na wale waovu wataka mufanye maasi na machafu, alfusaq, mafasik walioacha taa za Mwenyezi Mungu ambao ni Waislamu, usali na sisi ufanye wenyewe kwa kwenye njia mbaya, atakwambia hey, jaribu ni mara moja tu, piga hii na raha, fanya ni mara moja, utatubia utanini. Ndio moja kwenye njia ya kupelekwa kufanya machafu, akaambia mmoja kwenye haya. Sasa aya anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, yattabi'una shahawat an tamilu mailan adhiman, kupondokea si tu kwamba ufanye kidogo, ataka mukimiminika muende moja kwa moja. Hakuachi kwamba umefanya mara moja, kwambia ndugu yangu mimi kwenye kisima hichi nimeingia, usifanye tahadhari. Si wengi hasa ataka wewe ukishamiminika kama moja, anaambia haya mambo matatu, chagua moja kwenye kufanya, ama kuzini, ama kuua, ama kunywa pombe. Kuua, siwezi. Kuzini dhambi kubwa sana. Akasema hii kidogo ni maji hii, tavumilia hii, naona kwenye hizi tatu ambayo kidogo haijambo ni pombe. Akanywa, Akaona fahamu zimekwenda, akaenda kazini na kumaliza kuzini, akili zikitulia, mimi watu wote watajua kwamba mimi nimezini, pengine huyu ashike mimba nizae mtoto haramu, acha fadhali nimue, yaishie hapa. Kuua ameua, kuzini amezini, na pombe amekunywa yote. Sasa hao Mola Subhanahu wa Ta'ala, mimi nawapenda, mimi nataka kuwasamehe, lakini hawa alladhina yattabi'una shahawat, makafiri na watu waovu wanaomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataka nini? Wanataka kwamba antamilu mailan adhima, ukishaingia mitini uende upondokee kabisa, usiwe mwenye kurudi. Hawataki mailan tu kwamba wewe mailan adhima, ukishaenda wewe kupondoka wewe ni kulekea tu moja kwa moja, ni kama ateremka kwenye mlima. Nayo ni hivyo. Mtume wa sallam anasema almaru ala dini khalilihi, kila mmoja wetu yuafuata dini ya rafiki yake. Ikiwa una rafiki mwema atakuvuta kwenye mazuri, rafiki mwovu atakupeleka kwenye mabaya. Na kila ukimwona mtu ameharibika, iwe kwenye drugs, iwe prostitution, iwe ni machafu gani, mwanzo asili yake ni rafiki mbaya. Jaribu bwana, ni mara moja tu, ni leo tu. Kuna wengine mpaka ya nini wajifanya shekhe sana, si utatubia, utaleta tauba. Ndiyo moja kijana maskini mwenyewe ni mcha Mungu, ameingia kwenye kutaka kumwoa mwanamke, ameingia kwa nia mzuri kwamba yataka kumwoa, kumbe mwanamke mwenyewe ni mchafu, ataka machafu, nia ni mbaya mwanamke. Akamsukuma sukuma hivi, akamwambia ataka tukae mahali tuzungumze. Kwenye kutaka kuzungumza akamwambia mpaka lakini iwe private, mimi na swala zangu nawe waweza kuniuliza, si tusiingie tu kwenye ile ndoa na nini wanavyofanya leo, mpaka tuulizane, nijue masharti yangu aweze kuyatimiza na mimi yako nitaweza, tusije tukaoana tukawachana. Wakafanya fanya, inna kaida kunna adhima, kamleta mpaka kumtia kwenye hoteli guest house, kumtia pale nini, kamwambia basi sasa akamuuliza uliza, kaanza akashika kumdaradara kwamba angalia taratibu, sivyo? Si sasa basi mimi ni kama mke wako, ushakubali kila masharti yangu, basi imekwisha, hata tukifanya tutatubia. Basi hana njia huyu maskini, yuogopa kila njia, mpaka mwisho akamwambia kutaka kumhepa, akamwambia ya akhi, mimi nina AIDS. Yule kijana akamwambia mimi nina AIDS, sitaki tulale, mimi nataka tu niombe msamaha, sitaki mimi nikuharibie kweli, nataka nikueleze kwamba mimi nina jambo hili, utalikubali? Akamwambia hakuna shida, mimi pia nayo, mimi pia nayo. Angekwenda kidogo akateleza, lakini ni ile kidogo, ukawa na dini kidogo, ndiyo kwenye giza kidogo inakuwa ni kama mwangaza, inakuhifadhi. Inshallah, ikiwa madhini yuko ataadhini, tukaendelea inshallah taala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Aya ya 27 Mola Subhanahu wa Ta'ala na vipande viwili muhimu, anasema wallahu yuridu an yatuba alaykum, yuataka, si kwamba ana haja na sisi. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi anasema nyote mukawa ni wakorofi kama Firauni, mfano ala afjari qalbi rajulin wahid, mukawa nyote ni wakorofi ama nyote mukawa ni wema, nyoyo zenu ziwe kama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haimuongezei chochote Mwenyezi Mungu kwenye mulku wake, wala haimpunguzii chochote. Hasa ni sisi kule kutupa offers, kutusamehe ni kwa kutupenda sisi, kwa ulatifu wake na ukarimu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hasa anasema wallahu yuridu an yatuba alaykum, yuataka Mola Subhanahu wa Ta'ala, yupenda Mola Subhanahu wa Ta'ala an yatuba alaykum. Lakini kuna wengine sasa, kuna mashetani, kuna makafiri, kuna marafiki wabaya, kuna watu ambao wako kwenye maasi na machafu, na wao wanataka lile kundi lao liwe ni kubwa. Fanya kampeni, mlete huyu, mlete yule, mlete yule, ndio kufanya. Asema wallahu yuridu an yatuba alaykum, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kutakabal toba zenu, kwa taufiki ya kutubia na kutakabal toba zenu. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, na wale wenye kufuata shahawati za nafsi yao, hawa za nafsi yao, mapendeleo ya nafsi yao, antamilu mailan adhima. Hawa ni sampuli mbili, makafiri na mafasik, watu wabaya watakamue kwenye grupu yao, na makafiri watakamue kwenye grupu yao. Wa antamilu mailan adhiman, upondokeo uliokuwa mkubwa sana. Hasa aya ya mwisho inshallah taala, kwa dakika kidogo zilizobakia, nayo ni mzuri sana, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kusema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwahafifishia mambo. Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwasahilishia mambo, afanye sahali Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wa khuliqa al-insanu dhaifa, moja kwenye sababu ya kutaka kuwahafifishia, kwa sababu huyu mwanadamu maumbile yake alivyoumbwa ni dhaifu, ni kiumbe dhaifu mno huyu mwanadamu. Tutakuja kueleza kidogo inshallah taala hapa alivyo. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, ataka kuwahafifishia. Sasa utaona kwenye safari sala ni ile ile, anapenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini akwambia sala salatu dhuhri, sali raka mbili. Wataka kuchelewesha jamu taakhiri, hakuna shida, kasali. Madhambi kuchelewesha sala ni madhambi makubwa. Mimi nimekukhafifishia wewe, uko kwenye masafari. Wataka kuitanguliza wewe alasiri, bado wakati wake ataka kuitanguliza, mimi nimekukhafifishia wewe. Huwezi kusali sala kabla ya wakati wake hata kwa dakika 5, lakini kwenye sababu kadhaa zikipatikana, nimekukhafifishia mimi. Mvua ni kali, hakutokeki mvua, nimekukhafifishia, mmepata njia kusali sala dhuhuri, basi msali na alasiri kabisa kabisa. Mmesali magharibi, musali ishai kabisa kabisa. Mmeona kuna hatari, vita, shida, matatizo, changanyeni sala, nimewapa njia ya kufanya. Muko kwenye safari zenu, fanyeni kuchanganya zile sala. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, kuwakhafifishia Mola Subhanahu. Kwa nini? Wa khuliqa al-insanu dhaifa, huyu mwanadamu ni dhaifu, yuko kwenye masafari, amechoka, atataka kupumzika. Kiwa sala imekuja nyingine, yeye mwenyewe amelala adhuhuri, imekuja alasiri, pengine amke huko ishai, swala zimepandana pandana na nini, iwe ni sababu ya kuziwacha. Ambia usiwe na wasiwasi, hii swala ishai ndio kutatiza, uisali karibu na alfajiri huko, siwe na wasiwasi. Nataka kuichelewesha hii ya magharibi ya kutatiza hii, ipeleke huko karibu na alfajiri huko, kabla sala alfajiri kuingia huko. Jamu taakhiri, ipeleke ishai, wakati wa ishai bado iko, uichukue magharibi ipeleke huko. Wataka magharibi ishai ya kutatiza ilete hapa, lete, tumekusahilishia. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Sasa kwenye saumu, wa in kuntum marda au ala safarin, huko wewe ni mgonjwa, wewe ni Ni uko kwenye safari, fahiddatun min ayamin ukhar, akwambia taratibu, huna shida, uko kwenye safari, kula. Wewe ni mgonjwa, kula, usijilazimishe. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, ataka kuwahafifishia. Mtu akala Ramadhani hivi apata madhambi, lakini waambiwa wewe ni mgonjwa, ugonjwa wako utazidi na nini? Kwenye aya hiyo hiyo anasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao wanaiweza kuwa shida na tabu, wale wazee, watu wazima, ambaye usifunge ya nini? Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, wewe ni mtu mzima 90s huwezi na nini? Wewe mlishe tu mtu, mlishe tu mtu wewe, saumu yako khalas, usifunge. Sasa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, na sababu ya kutaka kuwahafifishia ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliyokuumba ni yeye na yuwajua wa khuliqa al-insanu dhaifa, basi ndiyo amekukhafifishia. Sasa hichi kipande cha pili, cha kwanza tumeeleza yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, kuna mambo mangapi mengi Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kutukhafifishia. Hata moja, Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, huyu ni sahabiyun jalil, babake ni Amr ibn al-As, sahaba mkubwa sana. Kijana wake Abdullah akawa ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye yatoa hichi kisa, anasema habari zimemfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, anni aqulu wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-layla ma ishtu. Huyu sahaba akasema mimi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba mimi mtana kila siku nitafunga, kila usiku nitaumaliza kwa ibada, maishtu, hai wangu wote. Anasema hizi habari niliposema hivyo zikamfika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia, anta alladhi taqulu, ni wewe ambayo kwamba unasema wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-layl ma'ishtu, kwamba mimi nitafunga kila mtana, mimi kila siku na usiku mzima nitakuwa na maabudu Mwenyezi Mungu, maishtu, nitakavyo umri nitakapopatiwa Mwenyezi Mungu, mimi sitofuturu mchana, kila siku mimi nafunga usiku, kila usiku mimi nafanya ibada. Ni wewe uliosema hayo? Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kijana, akasema qultu faqad qultuhu, akamwambia ya Rasulullah, ni kweli nimeyasema hayo maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala innaka la tastati'u dhalika, wewe hutoweza. Huyu mwanadamu ni dhaifu, unajiona barobaro unaweza, ukifika huko pengine Mungu akupe umri wa 100, unasema maishtu, umri nitakaoishi mimi, nimefika huko kwenye 80 na nini, umepata masukari, umepata mapresha, umepata nini, kuna maradhi mengine unayapata, hutoweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fasum wa aftir, funga, kuna siku nyingine kula, wa qum wa nam, kuna usiku mwingine wakati usiku amka, kuna wakati pia ulale. Wasum min ash-shahri thalathata ayami, kwenye kila mwezi ufunge siku tatu hizi ayyamul bid, tarehe 13, 14 na 15. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fa innal hasanata bi'ashri amthaliha, Mola subhanahu wa ta'ala malipo moja anakulipa kwa 10, wadhalika mithlu siyami dahri, kule kufunga hizi siku tatu. Ndugu zangu, tusiziwache hizi siku tatu, ayyamul bid, siku nyeupe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mithlu siyami dahri, utapata, utakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ulikuwa wewe uko kwenye saumu tu mwaka mzima bila kufuturu. Ni vipi? Anatueleza Mtume wa sallam, anasema alhasanatu bi'ashri amthaliha, moja kwa 10. Sasa kila mwezi wewe ukipata siku tatu, miezi 10 umepata siku 30, na miezi miwili umepata siku 6, 36 days times 10, anavyosema Mtume 360 days. Utakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ulikuwa ukifunga tu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ukitaka anavyosema kwamba wewe wataka kuamka kila usiku ufanye ibada, Ametusahilishia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusali sala ya Isha kwa jamaa anapewa ibada ya nusu ya usiku, kwamba umeamka nusu ya usiku ukifanya ibada, ukasali sala ya alfajiri wewe kwa jamaa wapewa kwamba wewe usiku mzima ulikuwa kwenye ibada. Sasa huyu faqultu, sema Mtume aliniambia, wewe bana, kuna siku funga, kuna siku kula, kuna time lala kapumzike, kuna time amka kafanya ibada. Alikuwa ni kijana na ni ada ya vijana. Akasema faqultu inni utiqu afdala min dhalika ya Rasulullah, lakini naona mimi naweza kushinda hayo, mimi naweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi fasum yawman wa aftir yawmaini, basi wewe funga siku moja, siku mbili kula. Thumma qala qultu inni utiqu afdala min dhalika, mimi ya Rasulullah naweza zaidi ya hayo. Akanambia fasum yawman wa aftir yawman, basi fanya hivi, siku moja kula, siku moja ufuturu. Wadhalika siyamu Dauda, hiyo ndiyo siyamu ya Nabiyullahi Daud, akifunga siku moja, siku moja alikuwa akila, siku moja kanini. Sasa huyu kijana sahabi, wa huwa a'dalu siyami, qultu inni utiqu afdala minhu, mimi naweza kumshinda Nabiyullahi Daud, mimi naweza kila siku ya Rasulullah. Qala la afdala min dhalika, hakuna bora zaidi kushinda hiyo. Ansema nilipokuwa nimekuwa mtu mzima imenishinda, faya laitani qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, afadhali mimi ningekubali ile rukhsa alionipa Mtume. Sasa naona yanishinda, uzima umekuja na nishinda sasa kuamka usiku mzima kufanya ibada kila siku, siku moja nifunge, siku moja nilikuwa ni tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna lijasadika alayka haqqan, huyu mwili wako una haki na wewe, si tu kwamba nitaupeleka kwa ibada, ibada ndivyo anavyopenda Allah. Moja wa masahaba watatu wamekutana wakasema, mimi nitafunga tu umri uliobakia. Mwingine akasema mimi usiku silali. Mwingine akasema mimi siowi, nitashughulishwa na mke atanishughulisha na ibada. Mtume akakasirika, wako wapi hao waliosema haya? Akasema mimi nafunga na pia na kula hula, mimi usiku huamka na kulala hulala, mimi pia huoa, na mimi ni mcha Mungu zaidi kushinda nyinyi. Kama mkutaka kufanya muowe, mufunge, mule, muamke usiku, mwafanya ibada, kuna saa nyingine mulale. Hivyo ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna lizawjika alayka haqqan, huyo mke wako ule kuamka wewe usiku mzima kufanya ibada, kutolala na yeye kumalizia haja yake, pia kule kufanya na yeye ni thawabu, ni ajri. Ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ana haki na yeye akienda kuzini. Sasa haya yote ndiyo aya ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah hii ni aya ya kumaliza vizuri, tutaimaliza. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, huyu mwanadamu ameumbwa ni kiumbe dhaifu sana. Tutaangalia udhaifu wa mwanadamu inshallah taala siku Ijumaa itakayokuja, roho na afya ikiweko inshallah taala. Hapa aya inasema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Mola subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake ataka kutukhafifishia mambo yetu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, ametukhafifishia mengi jalla jalaluhu, kwa sababu huyu mwanadamu alomuumba yeye Mola amejua kwamba ni kiumbe dhaifu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.